Sheikh Idrisa, hapa ni kwako na makamu haya ni yako. Wewe mimi ni babu yangu, na nafasi ya kujidai kwako, na nafasi ya kukuudhi, lakini sikuudhi sana. Nikikuudhi na kuomba unisamehe. Wewe ni mzee wangu, mwalimu wangu, shekhe wangu. Wewe nafasi hii ndio inayokufaa umkaribishe shekhe wa mkoa ambaye aweze kuzungumza nasi, lakini hatukuwekei mipaka. Jambo ni la kwako, wewe ndio utakayeamua liendeje, lifanyikeje. Kwa heshima na taadhima, mzee wetu, karibu mkaribishe shekhe wa mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd. Waislamu wenzangu mnaofanana na mimi, nimeinuka mbele yenu kwa taadhima kubwa na kujidaia niko nyumbani kwangu kama alivyoeleza shekhe wetu Sheikh Hassan, na ninyi mnipokee kwa sababu ni wenzangu, mjaribu kujituliza ili muweze kuyasikiliza yale yatakayotoka kwangu na kutoka kwa shekhe wetu wa mkoa. Tuwe katika hali hiyo ili tuweze kumpokea vizuri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Hassan ameeleza maneno, sio kwamba amekosea, ni hakika kabisa. Tunachukua nafasi ya ubabu kwake kwa alivyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dogo mtoto dogo wote akate kile kiti cha bluu. Huyu hapa mtoto akate kile kiti.
Akiyaonyesha hayo
Kile kiti
ni shekhe wetu Sheikh Kabeke,
cha bluu.
alionyesha hayo na kuonyesha akifika mbele yetu basi hawezi kunyanyuka zaidi, anashuka. Kwa hivyo wale waliokuwa watoto wake basi wao lazima wao washuke zaidi, lakini nimtoe wasiwasi tu shekhe wangu, sina la kuniudhi wala usio na wasiwasi. Unazungumza na babu yako na ulioyapanga na mimi nayafurahia. Kwanza kule ujio wako kwa kuwa unajaribu kuja kila wakati wa tukio umesababisha wale wazee wa hapa, akiwa Sheikh Kabeke na wazee wengine hapa jirani, kuona kwamba mahala hapa hapakufa, ikiwa wewe pamoja na familia. Linanifurahisha sana hilo jambo, lakini si hapa tu, na unashikamana na vijana wetu walioko maeneo ya huko, umeweka mkono wa kulia. Hauendi wewe isiyokuwa unakuwa unakwenda pamoja nao, haufanyi jambo wewe isiyokuwa unafanya nao pamoja. Hilo linatupa furaha sana na kuonyesha hakuna maudhi yatakayoingia kwangu mimi kutoka kwako kwa yale ambayo unayoyafanya, sio kwa kusema tu, lakini kwa vitendo tumeona.
unavyoshikamana na vijana wetu katika maeneo ya huko. Mungu akubariki, akuondolee matatizo ya hapa na pale, akupe afya na salama katika kusimamia masuala ya dini yetu ya Kiislamu kwa baraka za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya utangulizi huu, mimi yangu ya kusema ni haya. Siwezi kusema kama vile mtu anazungumza, mimi sina la kusema, halafu anasema. Nilipata fundisho moja
Oya, andika kesho.
kwa baadhi ya watu, anasema baadhi ya sisi labda waumini au Waislamu, tunapokuwa tumo safarini, tunafika sehemu za kukaguliwa, tunatumia lugha ambayo isiyokuwa na maana. Maana ukiwa unasafiri katika safari za kutoka nje, unafika pale kwa heshima ya kuwa ni Muislamu, unaulizwa humo mzigo wako una nini? Alafu unasema hamna kitu, alafu ni mzigo. Alafu akishika namna hii anashindwa kunyanyua, anakuuliza tena mna nini? Hamna kitu. Mbona mzigo wangu tu, hamna kitu. Sasa unamsababisha afungue aone, kwa sababu anashindwa kunyanyua.
Anasema wala kusema hapo anasema.
Nilipolisikia hilo neno nikasema, huwa tunafikia mahala pabaya sana. Unazungumza kitu ambacho cha uongo wa kweli kweli wa dhahiri, eti hamna kitu. Afadhali uonekane uona nini? Mimi niko mimi mwenyewe tu basi. Lakini una mzigo unasema hamna kitu. Unafunguliwa mzigo unakutwa na hivi, alafu unaanza kusema yuko nilikotoka walinipa zawadi niwapelekee watoto. Sasa usiseme hamna kitu, kwani usiseme tu kwamba mna kitu fulani? Namalizia kwa kusema ushairi: tarju najata wa lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala al-yabasi.
Asante.
Tarju najata wa lam tasluk masalikaha, bila kupita katika njia ile ambayo ya kutaka kuokoka, utaokokaje? Utaokoka namna gani? Utafaulu namna gani kama haukupita njia ya kuweza kuokoa? Na hapo ndipo ambapo Muislamu anakosea, anataka kupita katika mapito ambayo ya kutaka kuokoka, alafu njia yenyewe ya kutaka kumuokoa haipiti yeye. Wewe ukishaona inna safinata la tajri ala al-yabas, jahazi meli haiwezi kutembea mchangani, ni lazima iwe imepata sehemu zake za kutembelea, na si pengine ni katika maeneo ya mabahari au mito mikubwa mikubwa ambayo inaweza kupita chombo hicho. Kwa hivyo kuonyesha, ili uweze kuokoka ni lazima uwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shekhe, inuka na uongee na waumini wamekuwa tayari.
Sallu ala nabi.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.